Jamani, haleluya! Jamani, haleluya, kanisa la Bwana. Na leo ni mambo ya wakati, siwezi kurudia, ni mambo mengi yale, na hata nilikuwa niendelee tena leo, kipengele kinafuata ni kuoneshe matokeo ya maombi ya viwango. Unirehemu, sitaweza taja leo, na kimbizana muda. Kuna matokeo ya maombi ya viwango, tuache pale, Mungu ataturejesha tena. Hapa ni nyumbani kwetu, ni kwa baba na mama na ndugu zangu nyie. Nitarudi na Mungu ni mwaminifu, atupatie uzima. Tuingie kitu cha leo, sababu tunataka mwaka huu baba mchungaji kiongozi rafiki yangu pamoja na mke wake wametangaza kwa kanisa, kwa washirika walio hapa na wanaotufuatia mbali kwa mtandao kupitia NYTV, wajue ya kwamba huu ni mwaka wa kushangazwa na Bwana. Kama ni mwaka wa kushangazwa na Bwana, tunaangalia kuna mambo mtu unafanya mpaka Bwana kushangaze, sio jambo la kutokea kwa bahati mbaya. Kwa tukaona lazima tupandishe viwango ili Bwana atushangaze. Na leo tuko namba 2 kitu tunafanya ili uone viwango na Mungu akushangaze. Andika kwa pali ya maisha, ya maisha ya utii, maisha ya utii. Kuna maisha, lakini leo tunaongea maisha ya utii, maisha ya utii au nguvu ya utii au utii wa viwango. Maisha ya utii au nguvu ya utii au utii wa viwango, utii wa viwango. Kuna vile unatii kawaida kawaida, lakini Mungu kaniambia, ambia kanisa langu, ambia watoto wangu ya kwamba nataka niwatendee mambo makubwa, nataka niwainue watoto wangu, nataka nibadilishe historia zao, nataka nitoe huzuni zao, nataka niweke mambo mapya kwa maisha yao. Ila waambie wajifunze kuniheshimu, waambie wajifunze kunitii sana. Haleluya, haleluya. Andiko la ajabu unalijua sana, andiko la ajabu unalijua sana, Mungu anatupatia. Andika la kwanza, kitabu cha Yohana. Napenda leo tunasoma Yohana Mtakatifu, tutasoma Yohana Mtakatifu leo. Yohana Mtakatifu tutasoma na Luka Mtakatifu. Yohana Mtakatifu sura ya pili, pale Kristo anaanza muujiza wake wa kwanza. Yohana Mtakatifu, Biblia inasema, acha nisome kwa haraka. Yohana Mtakatifu kuanzia mstari wa kwanza, Biblia inasema, na siku ya tatu alikuwa na harusi huko Kana, mji wa Galilaya, na mama yake Yesu alikuwepo, lakini na Yesu alikuwa amealikwa. Watu walipatia sana hawa, walimsikiliza Mungu sana hawa. Yesu akaalikwa kwenye harusi pamoja na wanafunzi wake. Biblia inasema mstari wa tatu, hata divai ilipowatindikia, ilipoanza kuisha, ilipowaishia, ilipoanza kuwatindikia, mama yake na Yesu akamwambia Yesu, hawana divai. Akamfuata Kristo, hawana divai. Yesu, mstari wa 4 Biblia inasema, Yesu akamwambia, mama, tuna nini mimi nawe? Maana saa yangu haijawadia. Hapo namba 5 napenda sana, ndio ujumbe wetu umekaa leo pale. Mstari namba 5 na Yohana 2 Biblia inasema, mamaye akawaambia watumishi, lolote atakalowaambia fanyeni, lolote atakalowaambia fanyeni. Mama anawaambia wanafunzi, anawaambia wale watu kwenye harusi, anawaambia ni kweli hatuna divai, kweli divai imeshaisha. Sasa namuelewa Kristo Yesu ni mtoto wangu, ni mtumishi wa Bwana, nafahamu mambo yake, hata kama huu kwenu mnaona muujiza wa kwanza. Akawaambia lolote atakalowaambia fanyeni, msiulize maswali, msilete tashwishi, msiojioji sana, lolote atakalowaambia. Hii neno kubwa sana, lolote atakalowaambia Yesu Kristo, hilo fanyeni. Lolote, nami nakwambia, lolote Biblia itakwambia.
Lolote Biblia inasema fanya, lolote Biblia itasema fanya. Yesu mama akaondoka zake. Biblia inasema kulikuwa na mabarasi ambayo alikuwa ni kutawadhia, alikuwa ya kunawia. Kwa desturi ya Wayahudi walikuwa wakitoka mbali na ni nchi ya jangwa jangwa, vumbi, kabla hujaingia ndani wananawa miguu yao, wanatawadha, wanatawadha, wananawa. Sasa Biblia inasema mama akiwa ameshapata maelekezo yao, anaambia Yesu namwelewa, atakalowaambia fanya. Walikuwa wanasema maneno haya, atakalowaambia tiini, tii watakalowaambia. Mama akaingia ndani kuserebuka na harusi kule. Wakati anaendelea na harusi, mabalasi, Yesu kawaambia, mmeambiwa nifanye mtakalosema. Jambo la kwanza, jaza mabalasi maji. Wakaanza kuwaza, lakini wanakumbuka neno atakalowaambia fanyeni. Wanawaza mabalasi hayana heshima, mabalasi ya kutawadhia, mabalasi ya kunawia machafuchafu. Hapo anasema jaza maji, wakakumbuka atakalowaambia fanya, wakaweka maji. Akawaambia namba 2, kiboko ya kazi, naambia peleka, chota divai, chota peleka kwa mkuu wa meza. Akasema leo tutakamatwa mbegela, tunapeleka aibu na dharau. Yesu kawaambia, mmesahau mama aliyesema lolote nitakalowaambia fanya. Wakapeleka maji. Wakati wanakwenda wanajua wamebeba maji. Wakati wanakwenda, kumbe Yesu neno analosema linakuwa na mamlaka yake. Neno analosema linabeba muujiza. Neno analosema lina nguvu yake. Neno analosema lina heshima yake. Wakati wanaenda kwa mkuu wa meza, wanampatia baba, anaonja, anasema ita mwenye harusi, baba, hii kali. Harusi zote duniani tunapewa mataputapu mwishoni. Hii mbona divai tamu, juisi baridi, juisi viwango, juisi tamu ya viwango baba, matunda murwa, divai yenyewe tamu kabisa, sio kileo, sio kileo, sio kileo. Haikuwa pombe, haikuwa pombe kwa jina la Yesu, ilikuwa divai tamu. Akasema watu wanafanya, wanagawa tamu mwanzo, mwishoni wanatoa mbaya, lakini nini natokea? Mungu akaniambia, liambie kanisa, watakaponitii, watakaponitii kwa viwango, wataona wema wangu, wataona wema wangu kuanzia utoto wao, ujana wao, mpaka uzee wao. Ndio utaelewa kwa nini Daudi anasema nilikuwa kijana hata sasa ni mzee, sijawahi ona mwana yake ameachwa. Mungu anasema liambie kanisa la kwangu, litakapoanza kunitii, watakapoanza kufanya ninavyotaka, wataona uzuri wa Bwana. Watu watakushangaa, watu watakushangaa, mbona mambo yanawapiga wengine, mbona maisha yao yanaharibika, ndoa zao zinaharibika, mbona yako inanoga, kazini mambo mabaya, kwa nini wewe matamu, huduma zao zinaharibika, mbona yako inanoga? Ni kwa sababu ufanye kila analotaka Baba. Mungu ananiambia, waambie watu wangu wajifunze kutenda kila nalowaambia. Waambie kanisa waanze kufanya kila nalotaka. Waambie kanisa waanze kutenda kila naloagiza. Jamani, haleluya! Mambo yafuatayo yatategemea utii wako kwa Yesu. Mambo yafuatayo yatategemea utii wako kwa Yesu. Miujiza. Ukitaka maisha miujiza, Baba Elia umetangaza huu ni mwaka wa kushangazwa. Ukitaka muujiza, muujiza ni mambo ya kushangaza, mambo ya kustaajabisha, mambo ambayo akili haiwezi kuingia, mambo ambayo sayansi haiwezi kufanya. Ukitaka kushangazwa na Bwana, jambo la kwanza, endelea kumtii Baba, litii neno lake, tii madhabahu yake, tii wachungaji wake, tii mambo anakuambia yaliyo mema kwa mujibu wa neno la Biblia. Jamani, haleluya! Muujiza wako umefungwa Kwenye utii wako. Narudia tena, muujiza wako umefungwa kwa vile unavyotii. Muujiza wako umefungwa kwa vile unavyotii sana. Naambia Greko, imeandikwa wapi? Biblia imesema wapi? Soma Luka sura ya 5. Naongea mambo ukitii unafanya. Luka sura ya 5, Luka sura ya 5 kuanzia mstari wa kwanza mpaka mstari wa 7. Yesu akitoka huko kuhubiri, anaingia tena kwa vyombo vya Petro na ndugu zake, anahubiri, anamaliza, anaingia kwa vyombo vyao, anaambia Petro mwanangu, we Petro mwanangu, najua ni mvuvi wa samaki na ndugu zako. Anaambia tweka mpaka kilindini, tweka mpaka kilindini. Ni alfajiri, ni asubuhi, kumekucha. Petro mtaalamu wa kuvua samaki, ni kama professional, ningesema ni kama ana madigrii, hakusomea, lakini ndio taaluma yake ya samaki. Anaambia, nikawa namshangaa Yesu, anaambia Bwana babangu, akasema neno tamu nalipenda sana, akamwambia Bwana mkubwa, Bwana mkubwa, tumefanya kazi ya kuchosha, samaki tunavua usiku. Yesu, nikwambie kitu moja, samaki utegi peupe, asubuhi nyavu wataiona. Hatutegagi usubuhi. Yesu nisamee Baba, usiku kucha tumeteseka, hakuna samaki. Yesu akamwangalia tena Petro, akamwambia unataka kushangazwa? Unataka muujiza? Narudia tena kanisa, narudia tena watu wa Baba, niambie wa mama wa Yesu, wa baba wa Yesu, vijana wa kike na wa kiume, watoto wa madhabahu, kama unataka maisha miujiza, Mungu kaniambia, waambie Tanzania, waambie wa Tanzania, waambie wa Kenya, waambie wa Afrika, waambie wa Amerika, waambie watu wa Ulaya, waambie watu wa Asia, waanze kulitii neno langu, wasilichakachue, waliamini neno, walitii neno, wafanye navyotaka, wataiona miujiza. Nampenda Petro sana, akashusha nyavu, akashusha nyavu. Yesu anawaangalia, anaambia naitwa Baba wa miujiza. Wakashangaa, wanavuta nyavu, samaki zinakuwa nyingi sana, nyavu inakuwa nzito, nyavu inatapasuka. Narudia tena, namba moja, kama unataka miujiza, anza kutii neno la Baba, anza kutii neno la Baba. Haleluya! Maisha ya miujiza yamebebwa na kutii. Taongea baadaye, taongea baadaye, niweke utangulizi wangu. Nisikize vizuri watu wa Baba, nisikize vizuri kanisa la Yesu Kristo, nisikie vizuri watakatifu wa Baba, nisikie vizuri wateule wa Mungu aliye hai. Nikwambie leo, matatizo, matatizo, sikia hii sentensi muhimu sana. Matatizo, magonjwa, mateso, umaskini, kukataliwa, kila shida, kila tabu, vita kwenye ndoa, vita kazini. Unisikie vizuri, asilimia kubwa, unisikie vizuri hapa, asilimia kubwa, asilimia kubwa ni matokeo ya kutotii neno la Baba, ni matokeo ya kutotii neno la Yesu. Mateso, kukataliwa, vifo, magonjwa, matatizo, kila shida, kila laana, kila tabu, asilimia kubwa sana ni matokeo ya kupuuzia, ni matokeo ya kuacha, ni matokeo ya kujitetea, ni matokeo ya kutelekeza, ni matokeo ya kupuuzia kutekeleza, ni matokeo ya kupuuzia, ni matokeo ya kuacha kutii neno la Mungu aliye hai. Nikwambie mtu wa Yesu, kama unataka mabadiliko kwenye maisha, unataka uone utofauti, unataka uone mpenyo, unataka uone mabadiliko, unataka uone Mungu aliye hai akitembea kwenye maisha, kuanzia leo anza kutii sana, anza kutii neno la Baba, anza kutii neno la madhabahu. Haleluya! Haleluya. Ni matokeo. Pastor, watakusumbua washirika, lakini washirika wazuri. Watakwambia pastor, ndoa ina vita pastor, Pasta, magonjwa yamezidi, pasta. Pasta, na vita kazini, pasta, hasara kwenye biashara. Ukiwauliza watoto wangu, nikwambie mwanangu, utawaambia sasa, wanangu, na neno la Baba, unalitii neno mwanangu, unatii neno linavyosema, unatii neno linasema tuwe na ibada, unatii kuja kwenye ibada. Biblia inasema msiache kukusanyika, unakuja kwenye ibada. Mwanangu, natangaza maombi, mwanangu umefunga maombi, mwanangu tunaunganisha 40, mwanangu ulifunga, mwanangu ulisema mkesha, mwanangu ulikuja mkesha, hata usipokuja ulisema kwa simu, ulinitafuta baba, wakunitafuta. Mwanangu ulisema Jumamosi tutafanya usafi, mwanangu sijakuona. Ulisema mwanangu tuna ujenzi wa kanisa, kila mtu atoe kuanzia 500, sijaona jina lako. Ulize mwanangu, hiyo vita unapitia, unatii maagizo ya madhabahu, unatii neno la Yesu mwanangu, unamsikiliza Yesu Kristo. Narudia tena, kila vita, kila mateso, kila kukataliwa, kila shida, kila magonjwa, kila taabu wanadamu wanapata leo, ni asilimia kubwa ni matokeo ya kukataa kulitii neno la Baba, ni matokeo ya kupuuzia maelekezo ya madhabahu, ni matokeo ya kumpuuzia mchungaji wenu, ni matokeo ya kupuuzia viongozi wenu, ni matokeo ya kupuuzia sauti ya Baba. Leo Mungu ameniambia nitawarejea, nitawainua tena, nitawabariki, nitatenda miujiza watu hawajawahi sikia, masikio yatawasha, na wataka tena watoto wangu waanze kunitii, na wataka tena watoto wangu wafanye ninavyotaka. Mama Maria, Mama Maria anawaambia watu kwenye harusi, atakalowaambia Yesu Kristo, fanyeni kila kuuliza maswali. Atakalowaambia Yesu, fanyeni vile vile. Haleluya.
Hiyo nikwambie, kwa mfano watoto. Namba moja ni watoto. Watoto wanabarikiwa, watoto mioyo yao iko safi. Watoto ukimwambia hata adanganya, unamwambia kuna mgeni atakuja, Nyamiula unamjua, akija, ukija yule kaka Nyamiula, mzee Nyamiula yule, akiwa anakuja niko ndani, mwambie sipo. Mwambie sipo. Mtoto anaenda mbinguni. Ndio maana Yesu alisema waacheni hawa waje, ufalme wa Mungu ni wa watu kama hawa. Mtoto imekula kwako, utasikia mzee Nyamiula nimekuona, karibu. Ila baba aliniambia ukija nikwambie hayupo. Hawanaga hila hawa. Hawana hila watoto, watakudhalilisha watoto, watakudhalilisha. Kwa nini unaona mambo yao mazuri? Utamtandika mtoto hata ngumi, ukishamaliza nisamee, nisamee, kesho anakuja tena, baba, baadaye anakuja kwenye miguu tena, baba nakupenda mwanangu, namtandikaga wakikosea. Ni Biblia wewe, usimnyime mtoto mapigo, unamnyoosha katika jina la Yesu. Mimi silei mtoto kama boga wewe, litakuparukia hilo bomu. Unalealea tu. Jamani, hello my dear son, my king, utaona baadaye. Hello my prince, my princess, my princess, my princess. Jamani umekosea, don't worry. Unaleta uzungu kwenye malezi, utaona baadaye. Utaona baadaye. Anza kutusumbua wachungaji. Wachungaji naomba nibebeni, nikwambie jibebe katika jibebe. Nikubebe wapi? Si uliwalea kama boga wewe, kama yai. Ukitaka kuacha, jamani hapana, mtawaumiza watumishi wa Mungu walio hai. Tutawaumiza eh? Sawa, ngoja tukupe muda mama. Tutawaumiza eh? Sawa mama yetu mzuri. Baada ya miaka 7 tena nakutia aibu mbele ya watu. Wewe mwanangu, naomba hiyo pochi. Pochi ya nani? Kachukue mwenyewe, jiheshimu wewe mwanamke. Hey, mwanangu, hayo maneno yako. Si tuko kando tunakwambia kula mama matunda yako haya. Si ulisema unalea kingi prince eh? Sasa si ndio eh? Your sweetheart, your daughter, kula daughter sasa. Kula katika jina la Yesu. Kutii wewe, hiyo ni Biblia. Tii, usimnyime viboko katika jina la Yesu. Mnyoshe, ila usimtandike kama jambazi, kwa upendo. Unaambia nakuchapa kwa nini? Unajua kosa lako? Ndio. Ulisema usile sukari inaharibu meno. Unamsomea na andiko Mithali, Haya, ukula asali sana siku naleta shida. Haya, kwa hiyo na Biblia imesema nisikunyime mwanangu, nakupenda. Haya, lala, nakutandika tatu tu katika jina la Yesu. Haya, na ukishika nafuta. Wa moja, wa tatu. Analia pale, anambia pole mwanangu, lakini ni Biblia nakupenda kwa jina la Yesu. Asante mama, lakini vinauma. Naambia jikaze, usirudie tena katika jina la Yesu. Baadaye nakwambia mama, asante kwa kiboko. Shuleni kuna mtoto kafanya ujinga, mimi sijachapa. Naambia asante, kula matunda mwanangu. Haleluya. Haleluya. Yako makundi yanafanya vizuri kwenye kumtii Mungu na sauti ya madhabahu. Waambie watoto, nikwambie hivi mchungaji, na wewe unajua ni mwalimu wa watoto na mke wako. Waambie hivi watoto, tunakaribia sikukuu ya WWK. Naomba kila mtu kwenye kanisa hili la Shekina aje na mchango wowote, na waomba sikukuu isipite na kuomba, hakikisha unakuja na watoto watamsumbua baba na mama, watakuja na mchango, ila baba na mama mpaka sikukuu inaisha hawajatoa. Watoto wanatii. Baba na mama anakuwa ameshaingia kukubuna kukomaa, hamna shida, Mungu ni wa rehema tu, itapita. Hata ya mwaka jana ilipita hiyo sikukuu, ya mwakani Mungu akitupa pumzi tutafanya. Judi katuwakilisha, Judi katoa Judi. Toa hapa katika jina la Yesu. Manini? Kutii. Usilete sana logic, usilete mambo ya kizungu logic. Mimi I think kutii hakuhitaji kuthink. Kutii ni kufanya, yani kutii unakuwa mwehu kwa Yesu. Yaani kutii ni kuwa mwehu. Muulize Yesu anataka kujitetea. Baba, hichi kikombe na tulikubalianaje wani? Kwa maana jinsi Mungu alipenda akamtoa ili afe iye. Mzee, tulikubalianaje? Hamna shida baba, ila mapenzi yako yatimizwe. Ndio naenda kwenye msalaba, hakuna kujitetea, nenda Golgotha. Haleluya. Eloi Eloi, ukiwa kwenye msalaba, Mungu wangu mbona umeniacha, lakini kwenye mapenzi. Ndio maana nikasema kuna vingine ni vigumu vichungu, lakini fanya hata kama huoni sababu yake. Baadaye utaona wow. Jamani, haleluya. Kuna dada mmoja alikuwa anatoa ushuhuda, Roho Mtakatifu alikuwa anamnong'oneza, anamwambia leo unafika ofisini, mwanangu leo usile. Ha? Baba leo sio, mbona sio Ijumaa? Pentecost. Baba, mbona maombi yangu ni kuanzia Jumatano, Alhamisi, Ijumaa, Jumanne asubuhi tu breakfast usile. Hey, baba usile mwanangu. Akakubali akaacha. Lunch usile mwanangu. Usile. Sasa wewe nimefanyaje leo? Nimewasindikiza, omba kidogo, rudi nao. Wewe jioni mbona sijapigiwa simu? Nimepoteza funguo. Si mnaelewa naongea kitaswida jamani, hii ni madhabahu. Inaanza kukua. Zamani nilikuwa nafiatuka tu, sasa hivi naomba ikue kidogo jamani. Nimepoteza ufunguo, naendesha, si unajua maana kuendesha jamani, mnielewe. Naendesha mfululizo, mfululizo, nimehamia chooni sasa, nimehamia chooni, kiti kiko hapa na mlango wa chooni. Ni nini? Mwenzetu vipi? Mimi niko raha starehe. Halafu na wewe kwani uko tuambia? Sauti ya Mungu. Kama haina maana, wote wanakula chakula kitamu, mpishi ni ule ule wa viwango. Mtii Mungu. Kuna wengine Mungu alikuwa anakuambia asubuhi toka, waite wanao, waite wanao. Anza kuomba na wanao. Unasikia kabisa mzigo, hamna shida, ibada ya jana usiku bado ni nzuri, damu ya Yesu inanena mema, nendeni. Unasikia gari ya wale watoto wenu imepinduka hapo na hakuna hata mmoja aliyepona. Kumbe Mungu alikwambia waombee watoto wako, lakini wakilisha wenzao kwenye basi zima, zuia mauti. Na nimeota ndoto gani? Vitu gani hivi? Sauti gani nasikia? Achana nayo ujinga huo. Mtii Mungu hadi kwenye basi, hadi kwenye basi. Usilete uzungu, usilete ustaarabu kwamba oh my God, have you make sense. Usilete, nimekwambia kutii ni vitu ni unatenda hata kama havina akili, lakini Mungu ana akili sana kuliko akili yako. Nani amekupa akili? Ni Mungu. Kuna wakati Mungu anakuambia katikati ya Kariakoo, mwanangu simama, simama, simama katikati ya Kariakoo. Upo Kongo, nyomi la watu. Anaambia anza kuomba, anza kuomba, muombee mama yako mzazi. Kuna issue inatokea katikati ya Kongo katika jina la Yesu. Mwambie usiombe kistaarabu, omba. Uliwahi kukutana na mtoto wa mama mdogo katikati ya njia, mtoto wa mama mdogo au kwenye uwanja, anaweka hapo, anaanza anapiga ibada yake. Allahu Akbar, anapiga ibada yake. Anapiga ibada katikati ya uwanja. Lakini mlokole, unaona Mungu amesema tutumie hekima, umeelewa eh? Mungu amesema tutumie hekima. Unajua hekima ni jambo la msingi sana, umeelewa? Umeelewa? Wewe usilete hekima.
Akisema amka hapo hapo katika jina la Yesu, katikati ya Kongo, katika jina la Yesu nakataa, mama haufi, nazuia mauti. Watu watakwambia kichaa, lakini kwa Mungu sio kichaa. Haleluya, haleluya.